2 saa za Afrika ya Mashariki. Niko na mama hapa ambaye anasema yeye ameolewa na amekaa kwa ndoa miaka 22. 22 good years ndani ya ndoa. Sasa hivi amesema nimechoka na Mwakideu na Jalas, nimetoka. After 22 good years.
Unachokaje? Unachokaje na ndoa baada ya 22 year? First year, second year, a decade, a century.
Imagine 2 decades.
Si decade ndio miaka 10.
Miongo miwili.
Hey.
Mami, nataka nikupigie simu sasa hivi ili tuweze kusema nawe tena kwa mpigo zaidi, tuweze kukusikia, tujue kama ilikuwa namna gani ukasema umechoka na umetoka after 22 good years. Unadhani kwamba mkweo kuna miaka ikifika tu watu wasiruhusiwe kuachana?
Serikali kwanza imeweka kuachana kuwa kigumu kuliko kupatana. Unanipata? Kesi ya kuachana hapa kwa nini? Unasikia ni serikali inaweza kubali watu wanne wawachane kwa mwaka. Lakini kesi ni kama 10,000. Lakini ni ine tu ndio sina wanakubaliana wanawachana. Without doubtful reason.
All right.
We have proven that you two cannot live together.
Wacha tumsikie huyu madhe. Hello mam.
Hello Mwakideu.
Habari ya leo mam?
Nzuri sana Mwakideu.
Tukuite nani?
Naitwa Recho.
Recho. Uko wapi mami?
Niko Coast Province.
Coast Province, eh? Ongea na Daktari Jalas.
Habari ya asubuhi mam.
Salama Jalas.
Mimi niko sawa, salminu wasalmia. Nipe sida kwa sababu jinsi Alex Mwakideu anavyosema 22 years ndani ya ndoa, kisha siku moja unaamuka unasema unatoka. Kwani kwa nini?
Ilikuwaje?
Stori yangu ni ndefu.
Jaribu kuifupisha mam.
Niliolewa kitambo kidogo, nikaishi vizuri na mume wangu. Na okay, wakati niliolewa alikuwa ameajiriwa kazi. Baada ya mwaka kazi ikaisha, kidogo akapata nyingine akafanya kazi kidogo ikaisha. So wakati iliisha mara ya pili, that is mwaka wa 4 katika ndoa.
Okay.
Ikawa sasa kama familia kwao hawamtaki tena, maana wameona yeye ndo wanakosa.
Okay.
Tukabaki peke yetu wawili na watoto.
Okay.
Nikamvumilia.
Ndio.
Alikuwa hana chochote, tukaanza from scratch. Nakumbuka hata nyumba kulipa ilikuwa ni tatizo. Lakini unajua mambo ya wamama ni tofauti, na wakati huo ndio mikopo ilikuja kama Kenya Women Finance. Tukashauriana, nikaingia kwa vyama, tukaanza maisha. Tukaendelea vizuri, tukafungua biashara ikakua vizuri, hata tukanunua uwanja tukajenga. So after wakati tumefika sasa 15 years katika ndoa, mimi nilikuwa sina idea, kumbe yeye ana mambo na familia ya kwao, na wananiona mimi ni mbaya, sitaki asaidie familia ya kwao.
Ati?
Anaona kwamba mimi ni mbaya, sitaki asaidie familia ya kwao, na haniambii.
Okay.
Anasaidia watu wa kwao kisiri.
Okay.
So wakati nilipojua mimi nikamwambia hivi si sawa, manake kwetu mimi ni last born, sina wenzangu wadogo. Nikamwambia hivi si sawa, ukitaka kufanya kitu kwenu niambie. Wakanichukulia kwamba mimi ni mbaya, ninakataza kijana wao kuwasaidia.
Okay.
But kumbuka sasa wakiwa na any problem wanakuja, wakiwa wagonjwa wanakuja, mimi nawasaidia tu kawaida. Sikujua kuna njama zingine zinaendelea.
Okay.
Kafikia mahali nikamwambia mimi sasa ile mahali tumefika, watoto wamesoma, first born ameenda secondary, second born ako karibu. Nikamwambia sasa mimi nataka kwenda college ya teaching, maanake ninaona pesa iko.
Ndio.
Nikaenda semester ya kwanza, kurudi akaniambia hana pesa.
Okay.
Kumbe mother in law ndo amesema nisilipie fee, na yeye akamsikiza mamake.
Okay.
Nikaona sasa mahali nimefika, wacha ning'ang'ane na hawa watoto wangu wasome. Nikaanza ka ufugaji, maana si niko kwa plot yangu.
Ndio.
Nikaanza ka ufugaji. Nikawa ninafanya, lakini sasa mambo yanaendelea chini chini. Mimi ninayajua na ninanyamaza. Akawa anafundisha mtoto wa dadake bila mimi kuniambia.
Okay.
Tukaendelea, tukaendelea, mwishowe ilifika mahali wanamtafutia bibi mwingine for no reason.
Familia ya kwao sasa wanamtafutia bibi mwingine?
Eh.
Hapo ulikuwa mmekaa kwa ndoa miaka mingapi?
Sasa hiyo ni 16th year ndio nimekuja kujua kuna mwanamke ameshatafutwa na ni rafiki kabisa wa dadake.
Okay.
Akapewa mtaji akaenda akafungua biashara huyo mwanamke.
Oh, huyo akapewa mtaji akaenda akafungua biashara yake.
Eh, na mimi nimenyimwa.
Okay.
Okay.
Sasa mimi nikawa mkali. Sasa nikaangalia mahali nimefika ni hatari. Nikisema ninaacha, my first born ako form 3. Huyu my second born ako class 8. Nikisema ninaondoka time hiyo hawa watoto hawatasoma, na naona babake hela anayo na biashara mimi ndo nimeanzisha.
Okay.
Nikavumilia, nikavumilia mpaka first born akamaliza form 4, akaenda ile college akafanya akagraduate. Second born naye akasonga mpaka akamaliza form 4.
Okay.
Sasa ilipofika hapo Mwakideu nikaona enough is enough.
Okay.
Sababu nikaona ulcers zinanifuata, nikaona hapa nitakufa.
Okay.
Mipango ya kando imezidi. Mzee anakuja jioni kwa nyumba ananiambia anaoga, anachange, ananiambia mimi nimeenda, nitakuona kesho.
Okay.
Natoka nafunga mlango wangu, yeye anaenda. Sasa nikaona hii madharau imefika mbali. Tukakaa kafika 20 years, nikahakikisha sasa vile hawa sasa washamaliza, at least hawajapata chochote, lakini at least nikiondoka hawa wana afadhali. Ikabidi ni mzee sasa akawa ako na madeni nyingi, maanake amekuwa mlevi kupindukia, starehe zimekuwa nyingi, mpango wa kando zimekuwa nyingi. Nikajaribu kumkalisha, hakunisikia. Mwisho iliishia kuuza boma mahali tulikuwa tunaishi.
Oh, mzee akauza boma?
Akauza boma mahali tulikuwa tunaishi.
Mkaenda wapi sasa?
Familia ikabidi sasa tuende nyumba ya kurent.
Wow.
From your home?
Wow.
Ikabidi tukaenda kwa nyumba ya kurent.
Oh my
Sasa mimi nikambembeleza, nikamwambia nataka hii pesa vile umeweka kwa akaunti yako tukue joint. Nikachukua pesa pale, hiyo siwezi ona haya kusema. Nikachukua pesa pale, nilikuwa na plot nyingine mahali kuko very remote. Nikakimbia nikaenda nikajenga room mbili hapo.
Okay.
So tukaendelea kukaa, nikimuuliza any plan ananiambia oh, tungoje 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 tungoje. Second bwana anataka kwenda college, ananiambia yeye hana pesa. Yeye sasa amekuwa ni mtu kila wakati ananitusi, kila wakati ananiona mimi ndo nimemsababisha. Nikimuuliza tutaenda vipi, tutafanya vipi? Mimi bado kumbuka naendelea na ufugaji wangu hapo hapo mahali remote sasa. Mimi sasa nikaendelea na ufugaji wangu. Yeye sasa ni kazini kwake, anasema ile kazi ni yake, hata nisijaribu kukanyaga hapo. Sasa mimi nikaona huyu hatuwezi pelekana mahali, sababu kila kitu kimuuliza hivi anasema yeye ndio maana mamangu akasema hivi, ndio maana ndugu zangu hawakupendi, ndio maana kitu fulani. Mimi kaja nikamwambia ndoa mimi najua ni ya watu wawili, kaa chini ukumbuke mahali tumetoka mimi na wewe. Na hawa watoto wewe ndio baba yao. Ukiwaacha hivi watasaidika vipi? Akaniambia wewe kama ulikataliwa kwenu huna pa kuenda, shauri yako. Mimi nina mahesabu yangu tofauti. Nikaona hii sasa maji imefika ni mbali. Akaniambia tugawe vitu kwa nyumba. Akachukua zake kwanza, mimi nikamwambia wewe chukua kile unataka. Akachukua zake kwanza, the most expensive things zote akachukua. Akaniachia zile aliniachia. Nikabeba vitu zangu nikahama hiyo place remote. Yeye akatoka kahama karibu na town kwa nyumba ndogo mahali anaweza ishi peke yake.
Okay.
So from there imekuwa kama ni 2 years sasa.
Oh, 2 years mkiishi kivenu kivenu.
Hawakujua. Tukiishi kando kando. Sasa ni kama walikuwa hawajui nini kinaendelea, lakini mimi kwa moyo wangu nilisema it's over. Hata watoto wangu nikawaambia mimi mahali nimefika, it's over. Wacha kila mtu afanye mambo yake vile anataka. Akaendelea. Last year ilikuwa sasa ni 1 year baada ya kuachana na yeye. Anataka kujua ni nani ananilisha, Ni nani anafundisha? Nina mtoto mwingine ako primary bado, nani anamlipia school fees? I mean, why? Mbona siendi kubeg kwake? Mbona simfuati tena? Kwa nini nimeenda nikatulia? Nikamwambia mimi nilichoka maneno. Kumbe yeye amefika kwa madeni mengine tena, ikamsababisha mpaka akauza biashara.
Huyu ni nani huyu?
Sasa amebaki hana. So kile kimetokea saa hii, wanataka niondoke mahali niko kwa sababu hiyo place tulinunua pamoja na yeye, niondoke nimpishe mtoto wao hapa. Wakahakikisha kile nilikuwa nafuga, sijui walipeana nini, waliisha wote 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 wote. Yaani wanyama ambao wangenipatia pesa mzuri tu, walihakikisha hao wanyama wameisha wote. Right now sina kitu ninafanya, nina watoto wanasoma, wanashindwa hawa watoto wanasoma vipi. So ni kama they are monitoring me every time. Na huyu ni mwanamume tulifunga naye ndoa. Nimemwambia mahali imefikia, unipe tu divorce. Hataki. Mimi ninashindwa Mwakideu, nifanye nini?
Wow. Sasa ulikuwa unataka vipi katika hali ilivyo?
Mimi katika hali ilivyo ninauliza hivi. Mtu anisaidiaje? Because me the only thing nataka kwa huyu mwanamume ni anifungue tu. Nimejaribu kumkalisha, nimuulize kosa langu ni nini, ananiambia usishike mambo ya wazazi wangu, usishike mambo ya ndugu zangu. Kama yeye alishika mambo ya ndugu zake akatuporomosha mpaka mahali tumefika, amenyima watoto wangu amani. Anataka mimi nimfanye nini? Eti anataka arudi na nisiangalie huko nyuma. Ni wapi sitaangalia machungu yote haya?
Lakini shida nitakayokuambia mimi ni kwamba wakati mlipoachana, alipokwenda yeye katika ile nyumba yake kukaa nyumba yake ndogo pale mjini, wewe ukaenda kule mashambani kukaa katika lile shamba na ukajenga nyumba yako ya room mbili. Wewe bado ulikuwa uko na attachment na yeye kwa sababu ile mali ilikuwa sio yako pekee, ilikuwa ni yako na yeye, sio? Kule kuachana kwenu na kugawanya ile mali pale kwa nyumba, akachukua vitu ghali kabisa, ma TV na kadhalika. Hapo mungegawanya pia ile shamba ambayo ilikuwa iko kule, unaelewa? Ili kusiwe na attachment yoyote kati yako wewe na yeye.
Mimi ninachoweza kukwambia, unapenda huyu mzee sana.
Ajabu.
Unampenda na unampenda sana. Ndio kwa sababu hata baada hizi zote na vitu ambazo mmepitia, bado umening'inia tu. Na hata sijui kwa nini unakuja ili kwa hali ilivyo ili ujue unachofaa kuifanya. Dakika moja hii aungekuwa katika ile ndoa kitambo sana. Na kwa nini bado umeshikilia kungoja yeye akupe ruhusa utoke? Ni kwa sababu unampenda. Kwa sababu ambao umepitia kama yote ambao unasema ni ya ukweli, na bado uko katika, yani uko katika kivuli yake huyu mzee. Ni wewe tu ndio unaweza jifungua, na ni wewe tu unaweza toka katika hii ndoa, na ni wewe tu utakayeamua maisha yako itaendelea vipi. Labda Labda wasikilizaji
Kivipi sasa?
watatuamulia. Shikilia simu yako tu hapo hapo ili tusikie kutoka kwa wasikilizaji maoni yao ni gani, ni hali ilivyo hii msikilizaji. Simu ni 0700936000 ama 0733936000. Unaweza kusema nasi kama unaisikiliza Milele FM sasa hivi, tuweze kujaribu kumshauri Recho ambaye yuko katika line ya simu sasa hivi. Milele FM, halo.
Halo, Mwakideu.
Sema kwa kifupi tu.
Ni Mano Original kutoka Jole na Masanda, Bungoma County.
Ndio.
Nasema hivi.
Ndio.
Huyo mama amengoja toka siku hiyo ndoa.
Ndio.
Kwa hivyo mateso yote yenye amepitia hiyo asifikirie sana, atoke tu.
Atoke tu. Shukrani kwa maoni yako. Milele FM, halo.
Mwakidizi, Mwakideu na Chairman na AVJ Papa Jalas.
Sema.
Mheshimiwa Steve Mariga hapa majina ya kwangu.
Maoni yako.
Maoni yangu Mwakideu, mimi nitamwambia hivi, siku zote mwanamke ambaye wa kwanza kuolewa na mwanamume hiyo kamili kufight na kurithi ama kubaki katika boma.
ndio
Asife moyo, kwa sababu hata tukiosikia maelezo yake Jalasa ashamueleza pia, nikasikia ni kama ni ukweli kuwa yeye ameng'ang'ana kwa sababu anampenda. Ang'ang'anie penzi lake.
All right.
Na siku ya mwisho atakuja kulifanikisha. Shukrani.
Asante. Simu moja ya mwisho. Milele FM. Halo. Halo. Milele FM, halo. Aya, huyu hayuko tayari. 0700 936 000 ama 0733 936 000. Milele FM, halo.
Hey, Mwakideu.
Sema mama.
Ni Iva kutoka UNEP hapa.
Sema Iva.
Mimi ningependa kuambia mama. Hata Biblia inasema kwamba mwanamke ndiye hujenga boma lake na mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Na unajua mzee labda pengine anaweza kuwa amekuwa contaminated na watu wa familia. Yaani unajua ndoa ina watu wawili.
Ndio.
Sasa huyu mama mimi ningemwadvise ashikilie ndoa yake.
Okay.
Because at the end of the day, kila kitu kinatendeka dunia hii kina mwisho.
Okay.
And I believe one day, one time, huyu mwanamke hizi miaka zote nyingi sana. Avumilie kwa ndoa yake, and she should go to her knees and pray God, because maombi, mwanamke akipiga maombi, akipiga magoti aombe, everything will be fine. So ashikilie tu nyumba yake.
Okay. Shukran kwa maoni yako. Recho, bado uko katika laini ya simu?
Niko.
Umesikia maoni ya wananchi pale, wengi wakiwa wanasema kwamba ushikilie ndoa yako, lakini shikilia kidogo tu, nishike simu nyingine moja tu. Hello.
Halo Milele FM, Mwakideu na Jalash.
Tuambieje baba?
Mhubiri Morris Chogo, mzalendo wa Mbale.
Maoni yako?
Maoni yangu, huyu mama ajitie moyo. Hiyo ni mapito tu ya dunia na Mwenyezi Mungu atakuja kumtetea. Asije akavunja hiyo ndoa. Cha msingi tu azidi kushikilia mpaka dakika ya mwisho. Taji limeandaliwa, asijali. Huyo mwenye anamdhulumu huyo, yeye mwenyewe watakabiliana na Mwenyezi Mungu. Yeye ashikilie tu hiyo ndoa yake hiyo.
All right.
Nashukuru.
Asante sana mzalendo wa Mbale. Habari ndio hiyo, Recho.
Wengi wanasema ushikilie, lakini Mwakideu, saa zingine utashikilia paka wapi?
ndio
Nataka kuzungumza kabisa na baba na mama wa wasichana na wa vijana, sana sana wa vijana. Siku zote kijana yako akiendelea, huwa unashindwa kumwachilia sana.
ndio Ndio.
Unafikiria kabisa kwa mali yake inakulwa na familia ya kina wasichana. Sikiza, hii ndoa ni ya watu wangapi?
Wawili.
Ndoa siku zote ni ya watu wangapi?
Watu wawili.
Mume na bibi. Ndio kwa sababu Biblia inasema sambamba, mke na mume watawacha. Unasikia? Imeandikwa unawacha familia yako, unamwacha baba na mama yako, unampata bibi ama bwana yako ili mwanze familia yenyu. Si ndio? Ama Mwakideu unadanganya?
Ni kweli.
Wazazi wengi wanashindwa kuwacha watoto wao na wanaingiza mkono zao katika ndoa ya watoto wao na inafaa.
Ngoja. Biblia inasema mume na mke watawacha.
Watawacha.
Okay? Haijasema wazazi. Sasa wazazi wasipowacha, wewe wacha, ni wewe ulioa. Ni wewe, Biblia inakuongelea wewe.
Sikiza, sikiza na unisikiza
wewe wachana, usikubali, wewe wachana. Biblia inakuongelea wewe utawacha.
Utawacha baba.
So wachana, akikuingilia mwambie wacha bana.
Na Nataka wazazi kabisa.
kataa. Kataa.
Muache kuingiza, labda tu ushauri ya hapa na pale.
Ndio.
Lakini kwanza kuamua pesa mtoto wangu itafanya nini, ngapi itaenda hapa, nini itafanyika hapa, nini.
Usikubali.
Munaharibu ndoa ya watoto wenyu. Munaharibu. Sikiza huyu mama alivyomshikilia huyu jamaa wakati shida ilipokuwa Mwakideu. Akaingia kwa machama hapa na pale, hata kwa kujenga, hata kujiendeleza. Wakarudi wakasimama tena wakati huyu jamaa sahizi mwanamke mwingine ameingia pale kati. Na pia nataka kuongea kabisa na wanawake kule nje.
Eh.
Inakuwa vipi? Hebu ingia kwa mguu ya mwanamke mwingine.
Kama yeye ndio ameolewa na ni wewe unavunja ile ndoa. Unanipata Mwakideu? Hebu imagine kama ilikuwa ni ndoa yako na ndio inavunjwa na mtu mwingine, wewe ungesikiaje? Ukishaona kuna mtu, mke na mume wanaishi vizuri, jamani, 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 kaa mbali, kaa mbali.
Tafuta wako.
Wako yuko anakusubiri. Wako yuko anakusubiri.
Tafuta wako.
Mama, basi nirudi kwake Rachel.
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 Yes.
Nataka uchukue nafasi sana ufikirie. Unanipata? Tunapozungumza saa hizi, huyu mzee anajitoa kabisa katika hii ndoa. Na ulivyosema wewe ni mwanamke mwenye bidii. Unanipata? Anza kujishughulikia wewe mwenyewe. Na kuona jinsi unavyoweza kusimama wima kabisa. Bila kuondoka katika hii ndoa. Kaa kwa ndoa, huyu ndio bwanako. Na siku zote inasemekana macho yake itafunguka. Endelea kusukuma mambo yako jinsi umekuwa ukisukuma. Unanipata Mwakideu?
Hii shamba imeandikwa jina lako na lake kwa pamoja ama jina lake peke yake?
Hata shamba iko na jina la mtoto firstborn.
Oh, firstborn, eh?
Mimi ningependa uachane na hizi mambo ya hizi shamba, kitu chochote ambacho kitamuhusu. Ili wewe akuone tena ukijisimamia peke yako. Hapo tu ndio ile familia yake itajua umuhimu wako na yeye mwenyewe atajua umuhimu wako. Na kuomba tu kabisa, hata ukiweza jishikilia kidogo tena, ukijizingatia wewe mwenyewe na kujiendelesha wewe mwenyewe, that is the only way out of this. They will realize how important you are for their son and for themselves. I'm done.
Okay.
Ile familia ya kule. Wewe ushawahi kuzua ubishi na wao?
Hakuna.
Basi wapende tu mama. Unajua watu wakati mwingine wanasema, eh? Kill them with kindness, eh? Mme wako mpende, usibishane naye. Wale ndugu zake, mama yake na kila mtu wapende, usibishane nao. Endelea na shughuli zako pole pole pale na biashara zako ndogo ndogo hapa na pale. Akitaka kurudi nyumbani, mkimwambia hapa ni kwako, karibu, hii nyumba yako, watoto ni wako. You know, waoneshe upendo tu. Wewe waoneshe upendo tu, siku moja watachoka.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Asante sana, na ndo hali ilivyo.